Haya mambo unayoyaona duniani ya kusema mwanamume ni sawa na mwanamke ni ya kishetani, kwa sababu asili ya Mungu, Mungu ni mtawala, na Mungu ameshare utawala na mwanaume kwenye ngazi ya familia, ili mwanaume akiitawala sawasawa familia, wazaliwe watoto wenye adabu, wenye nidhamu, watakaojenga taifa lao. Mtu aseme haleluya. Decay inaanzia kwenye ngazi ya familia. Problem begins at a family level. Shetani akipiga familia, familia hiyo ndio inazaa watoto wa mitaani. Watoto wa mitaani wanakuwa manufactured, wanazaliwa na crisis ya familia. Taasisi ya muhimu kuliko zote duniani ni familia, baba na mama na watoto. Sasa watoto wanapomwona mama anamkoromea baba na baba anakunja mikono anakoromewa, watoto wa kike waliozaliwa kwenye familia hiyo na wenyewe watawakoromea waume wao. Kwa hiyo kutakuwa na ndoa zilizoachwa, ndoa zilizoachwa zinazaa watoto wa mitaani. Na ndio maana sisi tunataka kujenga familia imara. Mwanaume kabla hujaoa, waza kwanza unamuoa nani, na yule unayemuoa mwelezee maono yako sawa sawa. Mimi bwana ni mfanyabiashara, mke wangu wewe umekuja utanisaidia kwenye mambo yangu ya nini, ya biashara. Unaponiona nimechelewa usiku, niko na wafanyabiashara wenzangu, roho yako itulie. Mambo ya uko wapi sasa, unafanya nini, nipigie video call nikuone. Mke wangu utaumia roho. Kama uko tayari hayo nikuoe, kama uko tayari sitaki mimi niwe na rukaruka roho kila siku asubuhi kwa kuulizwa uko wapi. Akuelewe huyo mke, we ni mfanyabiashara, unasaka pesa usiku na mchana, asubuhi na jioni, unakutana na rafiki zako, na akikuona una mtu aelewe kwamba ni kwenye juhudi zako za kusaka pesa. Na umwambie mke wangu, kibarua si mwenye shamba. Wote unaowaona wanakaa karibu na mimi ni vibarua tu, mwenye shamba ni wewe. Akuelewe, aolewe, anajua anaolewa na jamaa mchacharikaji, mpiganaji, mpambanaji. Anayeamini haya aseme haleluya. Anayeamini haya aseme haleluya.